Malengo yenu yalikuwa ni nini, Walda?
Aliamua baada
Yaani mfunge ndoa mzae na watoto.
Sasa hivi si mapandikizi mengi tu.
Kwa hiyo mlikuwa mmepanga mkapandikize.
Mnaweza tukapata watoto, haina shida.
Daktari mlionana naye, yani kibiolojia akasema haina shida.
Tumeonana naye kila kitu kiko tayari. Sababu mimi hela nayo.
Mimi kuna swali nitamani kuuliza. Walda. Jamani kubradhi, mnalingiliana?
Kwa nini?
Mnaingiliana, yani mnafanya nani?
Tendo jamani.
Tendo.
Sasa kwa nini usiingiliane? Si mume wangu. Si mume wangu. Kwani maana ya mume ndio nini?
Umeshafikia ule umri wa menopause?
Bado.
Bado hauko kwenye menopause?
Bado.
Wewe.
Miaka 60
Chezea.
Jamani kuna dawa sasa hivi.
ambazo zinazuia kuingia kwenye menopause. Na sijui nitumie Kiswahili gani. Uko na furaha kabisa kuwa na mahusiano na Shine.
Kwa nini siwe na furaha wakati nimekubali mwenyewe na hisia nazo?
Ngoja motel muulize swali lingine.
Haya.
Uliwaza bibi, sisi wenyewe vijana hao wanaume wanatushindwa hao vijana wenzetu. Bibi wewe uliliwaza hilo?
Yaani kila mtu na damu yake.
Kwa hiyo ulivyoona ulikuwa unaona unapendwa sana.
Sio napendwa sana.
Mpaka sasa hivi unapendwa.
Mimi napendwa. Kwa nini sipendi?
Hapo hapo Zari. Kwa hiyo Wada, unahisi huyu dada alijitokeza hapa ni mtu ambaye amekuja kuendelea kuchocheza ugomvi kwenye ndoa yenu?
Huyu anakuja kutuvurugia tu.
Upo tayari kuolewa bado na Shine?
Kwanza nimemuona ndio.
Si umemuona leo muhusika?
Unamwona alivyo mrembo lakini.
Hata kama akiwa mrembo, anishindi mimi.
Wewe ulikuja hapa.
We mrembo kuliko nani? Mama nani?
Ma highlights.
Mama Highlight.
Sasa mimi hapa si niko,
Kwa hiyo ndo mmesharudiana au?
Umeamua kumuumiza Mailat hapa hapa mbele jamani. Ulisema umsamehe hapa, kwa hiyo umemsamehe sasa hivi.
unaona Huyu si bado kijana.
Sasa umemsamehe Wada.
Mimi si mtu mzima. Lakini yeye na mimi tukipita sehemu yeye sijui kama atapewa habari gani.
Mbona unaongea nyodo?
Mama Mailat hoi.
Mama Highlight ni kukaa kimya kwamba maneno kama haya.
Hapana, kwa sababu unaambiwa mtu mzima dawa, huyu ni mtu mzima lazima apewe heshima zake. Lakini sasa kauli anazotoa sisi ni Waswahili tuongee ukweli. Ina maana yeye ni mwanga, si ndio? Chawi Kwa sababu huwezi
Sio mchawi.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali jamani, nakuomba tafadhali,
ukaniambia mimi eti nikienda sehemu sionekani, ina maana yeye ananifanyia mambo ya kichawi. Na nafikiri hata leo ulikuwa unajua mimi sitoweza kuja, si ndio?
tafadhali rekebisha kauli kumtamkia
Unamwona Mungu sasa tumekutana.
Mimi wewe sikujui.
mchawi.
Mimi wewe sikujui wala wewe mimi unijui.
Uchawi upo jamani. Ha?
Umeelewa? Wewe unijui wala mimi sikujui. Na sikujua kama wewe utatokea hapa.
Sawa, lakini mimi ni kama mwanao. Hivi kweli unaona ni haki kutembea na huyu kijana?
Hata kama.
Unaona ni sawa? We ni mtu mzima.
Mtu mzima ndio.
Unamwona Shine ni yuko sawa na akili zake timamu kweli, ana akili timamu.
Sikiliza ngoja nikwambie.
Uone kama hapa kuna kitu kimetokea.
Akili timamu anazo, akili timamu anazo. Umeelewa?
Ehe.
Ana akili timamu. Sio kwamba kuja kunitaka mimi.
Una watoto kama Shine tena ni wakubwa.
Sema nakwambiaje?
Ehe.
Akili timamu anayo.
Hapana, huu ni uchawi. Huu ni uchawi na ile haijatokea.
Wewe unahisi Mama Highlight unahisi sio akili yake Shine?
Hii sio akili yake, sio mzima huyu.
Mzima.
Anatakiwa apimwe akili. Sio mzima na kutakuwa na uchawi, kwa sababu mimi nikimwangalia huyu ni bibi kabisa, yani ni mtu ambaye anaweza kawa na mjukuu au mtoto kama huyu. Inakuwaje yani? Tena bibi unaongea una wasiwasi kabisa.
Mimi sina wasiwasi. Kwa nini niwe na wasiwasi?
Alafu hujui kama umeharibu familia ya mtu na hujui kama ameacha mtoto.
Sijaharibu familia. Sijaharibu familia. Umeelewa?
Kwa maana hiyo Mama Mailat, unataka kusema kwamba Shine alikimbia nyumbani kwako kwa ajili ya bibi?
Ndio amekimbia kwa ajili ya ubibi na kilichomleta hapa ni hela, umeelewa? Lakini hata mimi na yeye tunaweza tukatafuta hela na maisha mengine yakaendelea, si ndio?
Yakaenda.
Tukauza karanga. Lakini Shine yeye ni mtu ambaye anataka kuoga, akae ndani, achukue simu, achukue na kioo, ajiangalie uso. Akishashiba anataka kujiangalia usoni, hataki kufanya kazi, anasema eti mimi najibrand. Anajibrand nini? Huyu msanii au kitu gani?
Sasa kwangu mbona kazi anazo? Kwangu mimi mbona alikuwa anafanya kazi?
Anachokibrand. Lakini anafanya kazi gani?
Mbona akasema ni
Hana kazi, hauzi mtumba, hauzi karanga, hauzi.
ulivyokuwa naye alikuwa anafanya kazi gani?
Maana nikisema biashara kubwa Nitakuwa namuonea. Hauzi karanga, hauzi nyanya, hauzi mtumba. Kazi yake ni kama hivyo, unaona miwani na t-shirt kavaa kama hivyo kamaliza. Na mimi nilimpenda kwa sababu kama kijana mwenzangu, lakini pia mimi na kwetu tuna nyumba ya ulisi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya. Kumbe yeye alikuwa anazidi kuniona mimi sina akili. Kwa hivyo pata nafasi ya bibi hapa.
Kumbe Mario kaanza kwako. Ulikuwa umemchukua na kana wewe kwenye nyumba ya ulisi.
Ndio. Anakaa kwetu huyu, alikuwa anakaa kwetu.
Sio kweli.
Hata na alafu kinachosikitisha zaidi,
Wewe Shine upajui kwa kina mama Highlight.
Sipajui mimi kwao.
mahali ilitakiwa atoe 200,000 kwa sababu hana uwezo, akatoa 50,000 tena kwa mang'ana, kwa kulazimishana. Kwa hapo alipo anadaiwa 150,000.
Kwenye mahali yako.
Ndio.
Upo.
Wada utalipa?
Inalipoje kitu ambacho mimi sio kweli?
Wada, upo tayari kulipa hiyo ili umchukue mume wako ubaki naye kabisa wewe?
Nimlipie nani?
Shine.
Nilipie mali wapi?
Kwa mama Ila.
Si unarudisha hela yake?
Sasa
Mara anakushtaki kwamba umemuiba mume wake.
sijamuiba wala sijamuiba.
Basi mlipie mahari hiyo basi umalize ubaki na mke wako, mume wako huru.
Na hiyo mahali mimi siwezi kulipa hiyo mahali. Mahali mimi siwezi kulipa. Labda kama kweli huyo mtoto yupo amlete.
Basi kama huwezi kulipa mahari, basi na sisi tutaona kama hiyo ndoa itafungwa.
Haifungwi.
Ndoa inafungwa.
Inaanzaje kufungwa? Inaanzaje kufungwa?
Kwa hiyo bibi ufungi ndoa.
Hivi ndoa ufungi tena?
Basi safi.
Hapana.
Basi ndoa haipo.
Kwa nini siwepo?
Shine mwache, mimi ninachokuomba Shine, mwache bibi aendelee na maisha yake.
Kwa nini siwepo?
Umri huu alipofikia atakiwa awe anafanya toba na kutoa sadaka na kulea wajukuu.
Kwa hiyo ina maana wewe unataka sisi tuachane.
Wewe kwa nini unampotezea bibi?
Ah, swali, wewe unataka sisi tuachane?
Mimi nataka muachane.
Kwa nini tuachane unachotaka?
Kwa nini unampotezea bibi muda wake?
Mimi siwezi kumpoteza. Mimi ni mke wangu na nampenda.
Zari.
Sio true, mimi nakwambia.
Hapana, mimi imeniuma bwana. Kwa nini?
Sawa, Zari,
Kwa nini?
tuweke balance. Sawa, tufanye kitu kimoja. Mama Ilat, mara ya mwisho kabisa huyu jamaa anaondoka nyumbani kwako na kukimbia. Kuna kosa lote kwa umemfanyia? Au kuna kitu gani ambacho kileta ugomvi, labda kileta toka namna fulani ka element ka ugomvi kakamfanya jamaa aondoke? Au kuna dharau ulikuwa unaleta labda leo anashindwa kuongea kweli kwa sababu mke wake yupo hapa?
Si hapana, sijawahi kumdharau, lakini hali ya maisha ilizidi kuwa ngumu kwa sababu kumbuka mimi nina mtoto alafu hatuna maisha. Umeelewa? Alafu mimi peke yangu tu kula ni shida. Je, nikiwa na mtoto nakuaje? Kwa hali ilizidi kuwa ngumu zaidi. Yeye alichodai ya kwamba naomba niondoke nikatafute kazi. Nikifika huko nitakutaarifu, nitakupigia simu, tutaendelea kufanyaje?
Anaenda kutafuta kazi wapi?
Kuwasiliana.
Anaenda kutafuta kazi wapi?
Aliniambia anasafiri aenda Morogoro. Aenda kutafuta kazi, ila akifika huko atawasiliana na mambo mengine yataenda. Lakini bwana huyu kufika sasa sijui kama alienda Morogoro au alienda wapi, hapatikani.
Wakati huo mpo ulikuwa unafanya biashara gani? Na au kabisa ndio ulikuwa una biashara?
Mimi sina biashara maalum. Yaani mimi leo naweza nikauza nyanya, kesho naweza nikauza karanga. Yaani mimi sina biashara maalum kwa sababu sina mtaji. Kwa hiyo chochote kile kinachotokeaga mimi waga nakifanya. Hivyo.
Msikilizaji wa +255 Global Radio, haya ndiyo mapito ya Bi Walda, na kwenye mapito tunajifunza. Kama kuna bibi yuko huko mtaani naye anatamani kuwa na mahusiano kama na Bi Walda na kijana kama Shine, inabidi amchunguze kwanza. Bibi, kabla hujaingia kwenye mahusiano Shine, ulimchunguza na kujua kwamba kweli, yani acha ile kumuuliza, ile kumchunguza, kumfuatilia tu wewe mwenyewe kujua kama kweli alikwambia ni kweli au sio kweli.
Nimemchunguza sana.
Kwa hiyo hukuwahi kusikia tetesi zake zozote.
Sijasikia.
Kwa hata hayo unayosikia wewe huyaamini.
Mimi siamini. Sasa nilivyokuja kuona hizi picha yani ndio yani
Ukaanza kuvuta picha kuyaamini sasa.
roho ililipuka kwa kweli.
Mpaka leo hii roho imelipuka. Kula unakula bibi. Chakula kinapita.
Nakula hivyo hivyo.
Zari, niongezee hapo, kipi ambacho kilikuwa kimekuvutia sana kwa Shine mpaka ukakubali ukasema sasa huyu ndo mwanaume acha niwe naye wakati unaanza naye mahusiano?
Bibi. Naruhusu simu kupitia namba 0689498684, lakini unaweza kunicheki pia kwenye WhatsApp namba 0715153757. Tunaye bibi hapa, bibi harusi ambaye anaelekea kufunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 9 na mumewe ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 27 Shine, lakini yupo mke wake wa ndoa Mama Highlight humu studio.
Anayedaiwa kuwa mke wake.
Adaiwi, huyu ni mke wake. Vyeti si unavyo?
Mwambie aonyeshe vyeti.
Tutaenda kwake, tutaenda kuchukua kuona vyeti.